Hatuwezi kusema kwamba kuna upande utayumba sana, upande kuna mmoja utawini sana. Hii inategemea, kwa sababu kwanza soka inaweza ikawa ikageuka hata kama ikawa na mwalimu mzuri. Unaweza kukuta Mwambusi kule ilikuwa sasa hivi hali sio mzuri, na nafikiri wadau wote, watu wote nafikiri sasa hivi kwenye ligi wanaelewa, tofauti na mwaka jana na mwaka juzi, kwa sababu amemkuta mwalimu mzuri.
Mbeya City ilikuwa ifanyi vizuri.
Nafikiri na yeye Mwambusi atapata mambo mazuri zaidi.
Naamini kwa uwezo wa Mwambusi atamsaidia Prijim, ila sinakuwa na mashaka juu ya utendaji wa Mbeya City kuondokewa na mtu kama Mwambusi.
Lakini hata hii mechi za hivi karibuni Mbeya City haijafanya vizuri kwenye ligi kuu ya Vodacom na Mwambusi alikuwepo. Sasa
Nadhani Mbeya City waliondokewa na wachezaji na miloliti waliokuwa nao mwaka jana na mwaka juzi kidogo ilikuwa imeshuka, lakini naamini Yanga watakuwa wamefanikiwa, pengo litakuwa liko Mbeya City.
Unafikiri ule ubora ambao tumeuona Yanga iko nao kwa muda mrefu baada ya kuondoka Charles Boniface Mkwasa akiwa anashirikiana vizuri na Hans van der Pluijm, Yanga tunaweza tusione Yanga ambao tumekuwa tukiona hivi karibuni ikifanya vizuri?
Bibi nafikiri ubora utaendelea kuwepo kwa sababu Mwambusi baada ya kufika pale naye alikuwa ni kocha mzuri, kocha bora Mbeya City. Na ubora wake zaidi ulikuwa kwenye upande wa ulinzi. Upande wa Mbeya City baada ya kuondoka Juma Mwambusi, ukizingatia wachezaji wengi wengi wameondoka pale, wameenda Yanga, wameenda Simba, wachezaji wale ambao walikuwa ni tegemezi kubwa. Kwa hiyo sasa hivi kutakuwa na mapungufu fulani. Kwa hiyo watadolola kiasi fulani mpaka baadaye kuja kuwa sawa kama vile mfumo uliopita.